Naam, leo katika kipindi chetu tuko na msanii anaitwa H4sure. Msanii ambaye alisikika sana kwenye game hii ya mziki wa Bongo Flava, lakini akaja akakata ghafla. Kila mmoja, baadhi ya mashabiki zake wakajiuliza sana imekuwaje mpaka H4sure akapotea sana. Bwana H4sure, mambo vipi bwana?
Bana poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Mishe vipi?
Fresh kabisa.
E bwana, hebu tueleze na leo mashabiki zako wasikie ni nini kilikukuta au shida ni nini mpaka umepotea sana kwenye game hii ya mziki wa Bongo Flava.
Yeah. Na jina langu halisi kabisa naitwa Hamisi Kasim, ndio jina langu halisi.
Yeah. Kali, yeah, sawa sawa.
Na nimezaliwa Kigoma, lakini kazi zangu nyingi nafanyia Dar. Huku Tanga nimekuja kwa sababu ya DJ, ndio maana nimekuja kufanya na ndio
Okay. Hamis Kasim, si ndio? Ndio jina halisi la kisanii H4sure kama washabiki wako wanavyokujua, si ndio?
wanavyojua ndio.
Kwa hiyo ni Muha bwana.
Mimi ni Muha ndio.
Sawa sawa, hongera sana bwana.
So kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi kilichonifelisha mimi ni management yangu, kwa sababu mimi nilikuwa na bosi, unajua.
Ndio.
Nilikuwa na bosi anaitwa Mikael Ndonde, lakini ana shughuli zake pia ambazo anafanya za kiserikali.
Ndio.
Akaamua kutafuta meneja wa kunisimamia mimi, lakini huyo meneja aliyonisimamia mimi ndio alionifelisha, anaitwa Chris. Tuliandaa show Kigoma, ilikuwa mimi, Baba Levo na Malen Kinyambe nakumbuka, na Best Nasso. Ile show ilitulipa sana, lakini meneja wetu Chris na mtonyo aliopewa na Mshua akatikia nao. Mshua akaniambia basi inabidi tutulie kwanza nijipange. Ndio maana mpaka saizi unaniona bado niko hapa. Kwa bado namsikilizia yeye, anaambia kuniambia kwamba tujipange, tujipange, sijui kujipanga ndio sielewi yani mpaka leo.
No. Sawa sawa. Da, aisee, pole sana.
Asante.
Ndio misukosuko bwana ya game ya muziki, lazima upambane sana ili uweze kutoka.
Ni kweli.
Sasa hebu tuambie H4sure, na kwa sasa unafanya mishe gani sasa? Maana tunavyojua life imebana mzee.
Ni kweli.
Mishe gani unafanya sasa hizi?
Uzuri kwamba mimi nina vipaji, nina baadhi ya vipaji vingi kidogo. Mimi ni baada ya muziki mimi ni DJ. Ni DJ kwa mpaka dakika hii naendesha shughuli zangu za DJ pale Tanga Pazuri, ndio ninapopiga muziki pale Tanga Pazuri.
Ndio.
Ni DJ na pia ni presenter wa request za kitaa.
Sawa sawa. Ah.
Na kuwa nazunguka kitaani na hoji watu kitaani.
Ah.
Kwa hiyo hivyo vitu vinanisaidia kuishi.
Okay.
Yeah.
Hongera sana bwana H4sure bwana.
Asante.
Unajua lazima uwe na mbinu mbadala ili uweze kuchomoka katika life hii ya sasa hivi.
Yeah. Ni kweli.
Na wanasema sasa hivi kazi tu. Kwa hiyo inabidi kupambana sana.
Ni kweli.
Hongera sana bwana. Kwa hiyo ni DJ mzuri kabisa, unasakata fresh nini?
Asante. Kabisa. DJ mzuri pale Tanga Pazuri. Ukija Tanga Pazuri pale utanikuta kati.
Hongera sana. Sasa bwana, tulisikia sisi mashilawadu ambao tunatembea tembea huko.
Yeah.
Tulisikia bwana kama kuna skendo ya wewe kwamba una mahusiano na Ana Maximo wa Kakala ya Kigamboni.
Wakakaa.
Tulisikia una mahusiano naye. Ni vipi bwana?
Ilivuma, hizo issue zilivuma kwamba na mahusiano, lakini yule ni kiukweli ni mshikaji wangu. Ni rafiki yangu sana.
Ah, mshikaji wako vipi bwana wewe?
Kabisa ni mshikaji wangu kwa sababu unajua mwanzo wa kujuana naye mimi na Ana Maximo. Mwanzo wa kujuana naye Ana Maximo tulikuwa na show pale Kakala Pub. Ilikuwa mimi, Linex na Tundamani na nakumbuka na Alinipisha. Tulikuwa na show pale na ndio kisa cha kujua, kwa sababu unajua mimi napenda sana kuwa mpole, napenda sana kuongea na watu sana. Kwa hiyo aliniona mbona mpole, mbona hivyo nini? Nikamwambia mimi ndio nilivyo. Basi hivyo tuka mazoea hivyo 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 mpaka tupeana namba za simu, tukawa tunawasiliana, naenda namtembelea, anakuja ananitembelea, basi watu wakajua hivyo, lakini ni mshikaji tu ambaye ananisaidia.
Mpaka kupendana Kumtembelea bwana, kuja mpaka ghetto bwana kutembelea bwana. Watu hawaongei uongo bwana, kwa sababu mimi hizi story nimezisikia bwana.
Kweli. Unajua ushikaji watu wanajua kabisa wa mla ushikaji ni wanaume kwa wanaume.
Hata wanawake kwa wanawake inawezekana, lakini mazingira ambayo mmeyaweka bwana na Ana bwana, Ana Maximo bwana.
Hapana, inawezekana ndio.
Watu kila mtu anamjua yule mtoto alivyo, alafu aje tu ghetto hivi hivi Kweli bwana
Hapana. Hapana, Ana Maximo ni rafiki yangu sana kiukweli, na tunashauriana mambo mengi sana.
Kwa hiyo unawahakikishia mashabiki zako kwamba haikuwahi kutokea na wala huna mahusiano na
Haikuwahi kutokea na sina mahusiano naye kabisa.
kweli kabisa. Haya bwana, nadhani mashabiki wako wamekusikia na wamekuona mwenyewe H4sure ukikiri kwamba sio kweli kwamba una mahusiano na Ana Maximo.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Sasa unawaahidi nini mashabiki zako sasa hivi kwenye game ya muziki, au ndo umeshaacha kabisa muziki, au ndo umeamua kuwa DJ moja kwa moja?
Hapana, yani swala la kuacha mziki ni ndoto, kwa sababu kwanza mpaka dakika hii tunavyoongea mimi na ngoma kabisa nafanya, na ngoma nyingi sana nafanya, naendelea kufanya ngoma, naendelea kufanya kila kinachotakiwa nafanya, kwa sababu na imani tu ipo siku kwamba nitapata bosi, nitapata management, nitaweza kuachia ngoma zangu zote na nikali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaahidi mashabiki zangu kwamba wasikate tamaa na wasijue kwamba labda H4sure nimepotea kwenye game. H4sure bado nipo, ila nimesimama tu kwa sababu ya vikwazo ambavyo viliweza kutokea, lakini next week muda si mrefu nitakuja na ngoma mpya,
Sawa sawa. Sawa sawa.
watu wasijali.
Sawa sawa. Kwa hiyo mashabiki zako wasubiri ujio mpya wa H4sure.
Ujio mpya H4sure nafikiri itakuwa ni kabisa.
Unajipika kisawa sawa. Kwa hiyo changamoto yako ni nini sana sana sasa kwenye
Changamoto ni nyingi, ni nyingi kwa sababu wanani stress nyumbani, wanani stress, unajua watu wanakuambia bana, vipi, mbona umetulia, utoi ngoma ile ile na Tundamani ndio imeishia hivyo, umeishiwa nini au vipi?
Watu wanajua umeishiwa nini?
Nyumbani pia wanani stress, kama kazi huko hamna, imeshindikana, njoo basi ulime. Sasa hayo mambo, lakini mimi nakuwa najipa moyo tu kwamba ipo siku.
Sawa sawa.
Yeah.
Ipo siku utaachia, au sio?
Oh yo, H4sure.
Tuzo yangu mapenzi kwako nilikupa upendo, kuipata furaha yako nilikuimbia. Ofa yangu mapenzi kwako yani kama ulimbo, tatizo langu ni moyo wako kunikimbia. Yani toka zamani nilikupa moyo, ila ukanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye. Yani toka zamani nilikupa moyo, ila ukanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye. Nilichora picha yako kwenye karatasi, ili hata uzuri wako usinikimbie. Nilichora picha yako kwenye karatasi, ili hata uzuri wako usinikimbie. Ulitaka usiku nisilale titonge,
Mapenzi ukila ukalale usiongee.
ulitaka usiku nisilale titonge,
Mapenzi ukila ukalale usiongee.
ulitaka usiku nisilale titonge,
Mapenzi ukila ukalale usiongee.
ulitaka usiku nisilale titonge.
Mapenzi ukila ukalale usiongee. Mapenzi ni kupendana mimi na wewe, mwenzangu mi kama duara kuku na mwewe, sidhani mi akendo spaswi nipewe, eti miyeyusho mingi unadai utaki uchezewe, mimi na wewe tumetoka mbali sana, umevunja ahadi ya mimi